Baada hapo tunaona imani ya Wayahudi ambayo ilikuwa imejengwa juu ya Christ being the foundation of that church. Kristo ndiye alikuwa msingi wa kanisa lile. Ya, lakini walikuwa na pillars ambazo zilikuwa zimejenga juu ya hiyo misingi ya mambo ambayo waliamini katika mambo ya hekalu, mambo ambayo yalikuwa ni hekalu pale. So hiyo ndio foundation. Foundation ya kanisa ni Kristo. Na Kristo ni nani? Biblia inaita aje Kristo? Who is Christ? John 14 verse 6.
The way.
I am the way, truth and life.
Kweli.
So the church is founded on truth. Kanisa imejengwa juu ya msingi ambao ni kweli.
Kweli.
First Timothy 3:15 ama ni 16. Nasemaje? Paulo anamwambia aje Timotheo? Nakuandikia hii barua ili ujue jinsi mtu anavyojipaswa kuenenda wapi?
Katika nyumba ya Mungu,
Nyumba ya Mungu.
Katika nyumba ya Mungu.
nguzo na msingi wa kweli.
Nguzo na msingi wa kweli. So the church is the pillar. Kanisa ni nguzo na msingi wa kweli.
Kweli.
So pahali ambapo ukweli unafichwa, ukweli hauweki, haiwezi, kanisa hiyo haiwezi kuwa imejengwa juu ya msingi, kwa sababu msingi ni Kristo. So tukasema hiyo ikiwa hiyo ndio foundation. So kuna zile pillars ambazo zinashikilia nguzo, zinashikilia pillar. So there is some pillars ambazo tumesema pillar, foundation inaweza kutumika interchangeably, a pillar and a foundation. Kuna foundation but the pillar and the foundation, kwa sababu in every age, wakati ambapo giza ya kiroho inapokuwa na sasa nuru inakuja, wale ambao wanakuwa pioneers wa kuweza kufunduka ili kuweza kuona hivi sivyo mambo ambayo yalipaswa kuwa. Kuna kitu ambacho kinawapeleka, kuna msukumo wa kitu ambacho kinakuwa kuna hakukosi kitu ambacho kinawasaidia kufunguka macho, ambayo inakuwa ni ndio pillar yao katika wakati ule. Kwa mfano, nikiuliza katika kanisa, katika Protestant, tunajua kwamba kanisa la Wayahudi, the Apostolic Church, vile ambavyo Kristo yeye mwenyewe ndiye alikuwa its founder. Na katika kanisa la mitume, after miaka shetani alipoliingilia na kanisa likawa kumeingia uasi, kumeingia ukengeufu kwa miaka 1200, wakati kanisa la Kirumi lilikuwa linatawala, utawala wa papacy, kanisa la Kirumi, wakati wale ambao wana matengenezo, ni kitu gani ambacho ilikuwa their theme and their focus? Nauliza kanisa.
Wakati wa
Wakati wa reformers, ni kitu gani ilikuwa ya kuwasaidia kuweza kuona the theme?
the Bible and the Bible.
Bible, Biblia, achana na yeye. Biblia, si ni Biblia?
Bible.
Righteousness by faith, si ndio? The fungu gani nilirudie? Nasema for the mtakatifu wangu ataishi kwa imani. Nasemaje?
Mwenye haki.
Mwenye haki.
Mwenye haki mwenye haki is righteousness by faith. So na Adventist msingi wake baada ya reformers kupewa wakati ili kuweza kuwa wanajenga katika msingi wa kweli, na baada ya kujenga msingi wa kweli wakarudi nyuma na kanisa ikarudi tena katika giza. Mungu akaita sasa imani ambayo sisi tunakiri, na imekuwa ni kazi yetu kuzunguka dunia tukiambia dunia God has given us something. Mungu ameweza kutupea kitu ambacho ndio mapenzi ya Mungu watu wote waone. Seventh Day Adventist. Narudia hiyo kwa sababu ya wageni, ili wale ambao wamekuwa wageni wetu tusiwaache nyuma, na wao wajue jinsi ya vile ambavyo tumekuwa na ni kwa nini tuko hapa. So misingi ndio sasa tunajenga, tunasema msingi wa kwanza. Sasa Mama Baraka, sasa tunarudi kwako. Msingi wa kwanza mkuu wa Seventh Day Adventist ambao uliwasaidia katika wakati ule.
Weza misingi ama ni saba.
Hebu nisomee kwanza saba. Nisomee katika kitabu cha
Methali
Proverbs 8 verse 1.
8:1.
Mithali 8 mstari wa kwanza.
Je, hekima halii?
Je, hekima hali
Ufahamu hautoi sauti yake?
ufahamu does not understanding give his voice? Hekima hatoi sauti yake.
Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda, ndipo asemapo.
Na nasema hekima analia. Hebu enda 9 verse 1.
9 verse 1. Hekima umeijenga nyumba yako.
Hekima, nani ako na King James inasemaje?
Wisdom hath built her house.
Wisdom hath built her house.
She hath hewn out her seven pillars.
Ameweza kuijenga juu ya misingi saba. And so wakati mwingine tunachukua hiyo verse na kuingia katika misingi ambayo tunasema hii ndio misingi ya imani yetu, ambayo hekima ni Kristo. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 30 nasema hekima ni Kristo.
Kristo. Yeah.
Basi Kristo ameijenga kanisa lake. If you are part of God's church, then that church imejengwa juu ya misingi saba ambayo kanisa la Mungu. Kama Mungu basi ako na kanisa lake la wakati wa mwisho, seven in the Bible inamaanisha nini?
Complete.
Completeness, perfect, perfection. Is perfected with seven pillars. Ambao the first pillar, pillar ya kwanza ya kanisa ya Mungu ndio tukasema ni gani? Kama alafu haya sema sasa.
Seven Pillars.
Seven pillars.
Sanctuary.
Sanctuary. Thank you very much.
First angel message.
But sanctuary.
Second.
If God has a church, tunasema Mungu si ako na kanisa?
Yeah.
Ni makanisa mangapi ambayo yako duniani saa hii in the name of Christian churches? Si hayawezi hesabika.
Yeah, mengi sana.
Sasa ni kanisa gani ambayo Yesu analilia saa hii? Unajua kuna kazi ya Mungu ya mwisho ya kupiga muhuri mwito ambao watu wote wataitwa, watu wote wataitwa kwa kanisa la Mungu. Sasa mimi nauliza swali, ni makanisa mangapi? If we talk of denomination, kuna zile ambazo ni greatest denomination. Ya kwanza ni gani? One of the greatest denomination, Catholic.
Catholic,
Ingine
SDA, SDA,
ACK, Seventh Day Adventist, Full Gospel, yes, Methodist,
Methodist, Methodist,
Anglican, PCEA.
Anglican, PCEA, PEFA, denominations.
AIC, Orthodox.
Na pia kuna makanisa ambayo yako na majina ambayo kwanza ukiangalia majina ambayo makanisa yanapewa ndio utashangaa. Sasa ni kanisa gani ambalo itamaliza kazi ya Mungu duniani wakati wa mwisho? Kwa hayo yote ni gani? Kwa sababu si watu wanasema ni kanisa la Mungu. Lakini si Mungu ako na kanisa. God has a church ambayo itamaliza kazi duniani. Sasa mimi nauliza hivi, si ni ile ambayo itakuwa imejengwa juu ya msingi?
Yeah.
Sasa nikiuliza hivi, if the sanctuary is a pillar, tunasema ni pillar. Sasa inafaa kanisa la Mungu ama sanctuary is sanctuary in the Bible ama ni madai yetu wenyewe ambao tunasema unajua ukisoma katika nikiwa katika internet wakati mwingine kuna hiyo wanasema the church of the devil. Kwa internet utapata hapo ambayo inaongea kuhusu kanisa la shetani, kanisa la shetani, si ndio?
Yeah. Yeah.
Unajua kuna wale wanasema kanisa la shetani ni kanisa gani? Ni kanisa gani ambalo linaitwa kanisa la shetani?
Wanasema SDA, wanasema cult, wanasema SDA.
Ni kanisa ambalo mafundisho yake hayako kwa Biblia, si ndio hiyo?
Biblia. Yeah.
Ambao inaweza kuformulate mafundisho yao na kupervert yale ambayo Biblia inafundisha na kuweka mafundisho yake. So ukiingia kwa Biblia utapata the church of the devil, na Kuna kitu ambayo inaitwa investigative